Tena sitaki mimi niongee mengi hapa, maana mtakuwa mdahalo utakuwa umalizi leo. Hili bunge litafungwa kesho kutwa, sio leo. Asitake mdahalo uwe mkubwa. Ye kama kashanuna mwache anune, nimesamehe. Aliyoyafanya kayafanya, nisiyoyafanya sijayafanya. Mimi tena mimi nimekuwa mzulufu, mimi nimekuwa nini wananyewe wanaita mroho, sijui mroho, sijui niseme mimi sijui inaitwaje anti? Ukiita sijui mtu akiwa anakuja kukulilia, anakuja kulilia shida na unamtaje? Yeye kakusaidia yeye. Ana njaa, mimi nina njaa, kwa mimi sijali. Ninachosema mimi nakwambia aseme ukweli, qulil haqqa in kana murra. Mtoto wa Kiislamu anasema ukweli. Hadanganyi wala kuvunga maneno. Aseme ukweli. Asitake kudanganya. Atawadanganya hao hao, sio mie. Kaniona hivi hivi na tanacha hivi hivi. Umewatangazia watu kwenye group tena, watu jana wakanifuata private wakaniambia Don Dada alisema mwenye kama unamfulia na unampikia. Alisema watu wamenifuata kwenye private wamenitumia. Sitaki tu kutuma ushahidi humu. Lakini ulisema mwenyewe kwenye group. Asa unajitoa fahamu. Utajua mwenyewe. Mimi najali sasa. Sijawahi kujali.
Naomba mtaje huyo nilomtangazia, mtaje kwa jina. Nitamweleza hapa hapa, mtaje kwa jina. Mtaje kwa jina.
Aka nimtaje kwa jina na usulini. Simtaji wala nini. Haya ushapiga umeridhika. Ndio ninapoheshimu jamani, karibuni jamani, ndugu wa jamaa na marafiki karibuni. Tena eka TikTok. Umekosea kupiga hapo. Ninapolala hujapiga. Ingia ndani upaone ninapolala mie. Unaweza hayo na mimi ninayaweza.
Nyumba yao ya kina Omari hiyo hapa. Na chumba chake hicho ameenda kukirekodi na sauti yake bado anaendelea kuchamba, hajajua kama nimeenda kurekodi. Isikilizeni. Hicho ndo chumba anachokaa na hiyo ndo nyumba anayokaa. Jamani, bora hapo nilipopanga mimi pazuri. Hapo nilipopanga mimi pazuri kuliko yeye. No! Anakaa anasema kitu gani? Anasema kitu gani anacho cha kunisemea mie? Oh. Omari ananichamba na mimi ndo ninamchamba. Nimefuata huko huko kwa mimi namuogopa. Pesa ya upato hapa alikuwa namshinda kulipa. Anana ndo akimlipia. Sema we kijumbe, nani alikuwa akimlipia pesa ya upato? Usicheke.
Yeye anakusemaje kwani? Kwanza yuko wapi?
Sijui yuko kwao, hatoki nchi. Nimemchamba toka juzi.
Hiyo nguo ya nani?
Yangu akishakufua nguo hazirejeshi zote, ndio nimeenda kuichukua. Na shati zangu nyingine hazirejeshi.
Ila Omari.
Hana adabu, hana adabu, hana fadhila. Hapa wewe mpaka unaniambia mao, mlipie mwenzi, namlipia 15,000 20, ananilipa mwenyewe. Ashakurejeshea hizo pesa zote ninazomlipa, ashakurejeshea.
Kwa hiyo yeye anakwambiaje?
Anakaa ananizungumza hapo kwenye magrupu, mao sijui ana fadhila, sijui kinyongo amenyokoka. Naambia shoga yangu nyamaza usiriwe. Wewe una chochote cha kusema? Ile kula mimi ndo nilikuwa nikikulisha asubuhi, mchana, usiku. Shoga zako uliwakimbia hapa wote. Watu wanakutafuta siku hizi. Omari yuko wapi? Anakuja kushinda kwangu. Asubuhi anakula kwangu. Mchana, usiku. Na pesa anatoa mwenyewe. Leo anakaa anasema nakisema kitu gani? Naambia unacho cha kusema we? Eh? Mimi hapa mtaani kwako nikamwambia Omari, hapa mtaani kwako mimi naaminika kuliko wewe uliozaliwa hapa. Mimi naaminika hapa. Nichukue kitu leo watu wananipa. Siku ya pili yake unajua pesa anarejesha. Yeye anadaiwa, analipa yule. Analipa deni. Hebu semeni nyinyi majirani zake. Eh? Eti anakaa ananizungumza anacho cha kunizungumza. Ananiambia ninapolala mimi pazuri na basi pazuri. Ndio nimeenda kuirekodi nyumba ya kwao hiyo watu waione. Haya, nipita kwa jirani zake hawa hapa. Sikilizeni wanapozungumza. Jirani zake pia wanazungumza wanamsema. Si mnasikia voice hizo hapa zisikilizeni. Lo, anang'ongwa mpaka Nancy. Hana lolote. Sifa tu nyingi za kusema, kinyongo kimenyokoka, nyumba yao ndio hiyo anayokaa, kijumba cha udongo. Na nitakifika kwangu na mimi nyumba yangu nitairekodi ninayokaa. Nataka kushindana na mimi ataniweza? Sikiri kwa shilingi 5,000 wala 2,000 akome.
Hujapiga kote, ingia chumbani. Au nikukaribishe, njoo ingia chumbani. Umeishia nje, sibidi kufungulia mapazia uje tena. Na kufungulia mapazia. Hujapiga vizuri. Piga mapazia, hujapiga vizuri mapazia nishakufungulia. Na niko uchi ndani, njoo pige. Haya subiri ya kwako.
Kama unaweza sasa wewe fanya. Fanya. Kama sitokupiga wewe ukaenda kuniweka kituoni ndani mimi wewe haramu. Hapa da sio kufanya ugomvi. Sio unataka vita na mimi? Hebu anzisha.
Hebu anzisha. Mimi naona kama unachelewa. Hebu njoo hapa British. Wewe unataka vita na mimi? Hebu njoo hapa British. Hebu njoo. Mimi nakusubiri ama mimi nikufuate tena huko kwenu. Naweza nikakufuata hapo kwenu na nikafanya fujo nikakupiga nikakukumuta halafu kaenda kituoni. Umeelewa? Ukome nakwambia. Nimekunyamazia siku nyingi naona unataka upande wa juu kichwani. Ukome. Nakwambia kabisa.
Umehamishwa nyumba dada, umehamishwa nyumba kwa uchafu wako, umehamishwa nyumba kwa uchafu wako, kwa chupa za mikojo, umehamishwa nyumba kwa chupa za mikojo. Msenge gani mchafu kama wewe? Msenge gani mchafu kama wewe, mzulufu wewe? Msenge mchafu, msenge utakuwa wewe. Msenge unavaa chupi siku 4, msenge utakuwa wewe. We msenge karikende, we karikende, so msenge choko mchafu wewe. Wanavyokuambia mchafu, mchafu kweli, kwani uongo? We mchafu, kwani uongo? We mchafu, mchafu mu. Nyumba imekushinda. Nyumba imekushinda, umetimuliwa nginja nginja. Hautakiwi hata kuonekana. Nyo! Unajiita msenge, msenge utakuwa wewe. Msenge wewe, we msenge. Wachekesha watu. Zanzibar imekushinda, utaweza da, utaondoka nginja nginja, subiri uone. Mimi naiweza vita. Mimi naiweza vita, waulize wenzako atakwambia. Vita naiweza mwenzangu, subiri uone. Tuone nani atakayeshindwa katika hii vita. Umeianzisha, mimi nitaimaliza. Tulia uone. Wewe una vita eh? Vita huna. Unajipa pressure, wewe huna vita. Wewe mchafu dada, mchafu, nyumba imekuhamisha, nyumba imekuhamisha. Wapangaji wote wamekususa. Ndio maana ukachuliwa fitina ukahama. Nyo! Zanzibar imekushinda, Zanzibar imekushinda, Zanzibar imekushinda, utaiweza huko na huko utatoka. Kama unanibishia mimi, subiri uone. Labda sio mimi nilozaliwa hapa kitongoji hiki. Subiri uone. Yaani vita unaianzisha na mie, subiri uione. Subiri uione, msenge mchafu we. Msenge kunuka mpaka mdomo unanuka. Mamayo we.
Nani anataka kuliwa na kunguni? Nani anataka kuliwa na kunguni? Ninge chumbani kwako wewe? Nyumba nje hali hiyo, ndani itakuwa hali gani? Ha. Shoga yangu, mazingira huonekana nje eh? Upo. Mtu akikuona tu nje smart anajua na ndani unajiweka msafi. Nje hali hiyo, ndani itakuwa hali gani? Utawatafuta kuwatambia na kuwadanganya. Uende kwenye nyumba za watu ujisnapu, ujipige mapicha, ujifanye ndo kwenu. Nyoo, usiokuwa na pakula wala pakulala we. Mfadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana maudhi. Nimehamishwa nyumba kwa sababu yako wewe Hanisi, naambia mimi nakufira kote kwa vile namsaidia huyo kote ananipa gazeti mimi mwanamume wake. Sasa watu nawauliza, ye Hanisi, mimi Hanisi, mwanamume wake nakuwa vipi, mwanakuwa vipi mwanamume wake? Nimehamishwa nyumba kwa sababu yako wewe. Kama unataka kuyajua kwa sababu yako wewe, unakuja ndani, unapika asubuhi, cha mchana unakuja kupika, cha usiku unakuja kupika. Watu wanajua mimi nakufira wewe, lakini mimi sifiri wasenge wenzangu, mimi mwenyewe nafirwa. Nitatafutaje msenge mwenzangu nimfire? Mimi mwenyewe nafirwa, nikatafuta na msenge nimfire. Sijawahi hivyo kufanya mambo hayo bibi. Upo? Nimehamishwa kwa sababu yako wewe unaokuja asubuhi. Mau tena kote anajipakazia mume wake. Jamani uongo? Eh? Kote anajipakazia mimi mwanamume wake. Yaani kwa wale msali wangu namsaidia kula asubuhi, mchana, sijui mara. Mau nimealikwa shughuli, nalipa kadi, ananiita mimi mume wake. Jamani mimi mume wake. Hiyo karatasi ya ndoa nilomua mimi sijui. Na aende huko. Na akatibu hayo mapunye yake aliyokuwa nayo mwilini. La? Ha, ukimwona mwenzangu kwenye simu na live difference. Difference mwenzangu kajaa madotodoto tafikiri kanga. Hizo chupa za mikojo ulikuwa ukizibeba wewe. Upo? Kwa vile nilivyokuwa nikikusaidia unaibeba chupa za mikojo huku na kule, unazibeba chupa za mikojo unaenda kuzitupa. Maana mimi usiku sendi chooni. Nyumba iko huku, choo kiko kule, sendi chooni. Anasema kweli sendi chooni. Na kojoa kwenye chupa. Asubuhi nikiamka unakuja kuchukua mikojo ya bwana, unaenda kuimwaga. Uimwagi mikojo wewe? Eh? Sikuhamishwa kwa uchafu bibi, nimehamishwa kwa sababu yako wewe. Unakuja pale ukajifanya kula na kulala, kugaragara, shida zako zote ukazimalizia pale. Una wazee, una baba au una mama, una kaka we, una dada, mbona hawakusaidia au jamaa zako? Mimi nikiwa na shida yangu na tatizo langu nampigia simu mama yangu, wewe unampigia simu mama yako, si unakuja kunililia pale, mama nina shida hii na shida hii, mara simu yangu imebomoka, mara hivi, na sijawahi kukunyima kwenye shida zako kumani na wewe. Usofadhilika nyo, fisadi mkubwa. Wewe unacho cha kunisema mimi? Wewe kama unaweza vita, hebu njoo hapa, mimi niko hapa. Ama nikufuate tena hapo kwenu. Hebu niambie, sishindwi. Shoga yangu upo? Sishindwi, nitakujazia watu dakika tu, sishindwi mimi kufanya fujo. Nadhani unijui vizuri. Hey.
Kama ndugu zako tu amekutimua. Bora mimi niko kwetu. Haya, mimi nadhurika na nini sasa? Mimi hata kama nyumba iwe mbaya, iwe nyumba iwe balaa, iwe nyumba ina nini, nipo kwetu dada. Wewe Unazunguka na miji. Kwenu hutakiwi, kwa watu hutakiwi. Anakutaka nani we? Anakutaka nani? Lo! Chafu mmoja we. Chupa zako za mikojo ziko karibu na maji yako ya kunywa. Utaniambia nini? Mavi yako huyawezi kuyadhibiti. Utaweza wapi we? Msenge mchafu, msenge kunuka we. Unanuka pu mpaka ukatimuliwa kwenye nyumba ya watu. Kazi kutembea na mabodaboda, utatembea nao mpaka utakoma mamayo we. Huna hisani, huna hisani na laana itakukuta. Hiyo laana hiyo umeichokoza laana ya Don Dada, itakukuta. Na kitakukuta kitu kizito, hutakaa unikumbuke. Utanikumbuka daima na milele. Hao walokufanyia vitu hawajakufanyia. Subiri ukione chengine. Chaja kiko njiani. Kipo njiani. Laana yangu itakudhuru. Sunaambia watu laana zako zinawadhuru, basi na mimi laana yangu itakudhuru. Katika mji huu unaokaa utadhurika hapa hapa. Mimi nipo hapa. Na laana hii nazungumza hapa leo saa 10:49. Mja wa laana wewe, ulolaaniwa kwenu mpaka kwenye miji ya watu. Mama,
Shoga yangu Omari, nimekustahimilia sana mimi, usinite msulufu eh? Msulufu weye tena nakwambia ukome, kama unajua kukoma ukome, umenielewa? Nilikufuata wewe, ndio ulionifuata private. Mimi humu kwenye grupu mamu alizungumza, umenifahamu? Mau hao shoga zako, hao shoga zako ndio anakuja akakufulia wakakupikia, umenifahamu? Mimi nikamjibu mamu, mamu ndo aliosema kwenye grupu, na mimi nikamjibu mamu na voice nikakuforwardia wewe, umenielewa? Mimi nilimjibu mamu, anayekuja kunifulia anakuja kunifulia kwa shuo lake, na anayekuja kunipikia anakuja kupika kwa njaa zake. Nimemjibu mamu, ukanifuata private, umenielewa? Niseme uongo wa kitu gani? Tena nakwambia ukome, ushika adabu yako. Mimi mwenyewe sikuogopi. Kama umeanza kufikiriwa juzi, mimi nimeanza kufikiriwa toka 90, umenielewa? Usitaki kunipandia juu kichwani, shoga yangu eh? Umenifahamu? Naona kila ukinyamaza kimya bibi wewe, naona unakuwa una ufunuo wa mkundu wako, unafikiriwa bure. Umenifahamu? Unafikiriwa chamana una maisha magumu mpaka unaonewa huruma na watu. Unikome, nakwambia tena, unikome na ukome kuniita mie mzulufu. Mzulufu mie, mzulufu wewe unajirahisisha kwa watu, unatoba kwa shilingi 1000 na shilingi 2000. Mimi natoba kwa shilingi 1000 na 2000. Ushike adabu yako, maana kusimama mayo. Mimi mchafu, nivue nguo na wewe vua nguo. Popote navua nguo mimi na wewe vua nguo. Halafu tuonekane mimi na wewe nani mchafu kumani na wewe. Mimi Msenge Mauzinde na wewe Msenge unajiita Don Dada, unajiita jina kubwa Don Dada, unafikiri una pesa. Huna pesa hata kununulia ile Panadol ya shilingi 200 huna. Huna. Kazi yako kuombaomba tu. Unaombaomba mpaka watu wanakususa wanakujua. Nyoo, umechama kwenye grupu kwa kuombaomba, mwisho kahujibu tena. Omba omba mkubwa we. Wewe una kipi cha maana? Unakuja pale unanililia shida. Mau hivi, mau wa ndugu zangu hawanipendi, mau kaka zangu hawanipendi, na ninakusaidia. Kula na kuvilisha mia asubuhi, mchana na usiku. Mbona uli kwenu? Wewe si una mama yako? Eh? Mbona hakulishi? Mbona hakuvishi? Si una kaka yako pale? Mbona hakuvishi? Kujifanya madevu utafikiri mavuzi ya mbwa. Mama mayo.
nipo tayari tuvue nguo live, mimi nitavua. Nitavua, nitavua. Mama mayo we. Msenge mwenye mialama kama jambazi. Una maalama, una mapele mpaka kwenye mkundu. Mama mayo we. Mimi na mapele? Uliza uambiwe. Uliza uambiwe. Ingekuwa ninang'ang'aniwa. Msenge ulioishiwa wewe. Umetoka mji wa Zanzibar umekushinda, uta uwezo wa Dar, mji mkubwa kama huu? La! Msenge mzulufu we. Nipo tayari tuvue nguo live, mimi nitavua. Nitavua, nitavua. Mama mayo we. Msenge mwenye mialama kama jambazi. Una maalama, una mapele mpaka kwenye mkundu. Mama mayo we. Mimi na mapele? Uliza uambiwe. Uliza uambiwe. Ingekuwa ninang'ang'aniwa. Msenge ulioishiwa wewe. Umetoka mji wa Zanzibar umekushinda, uta uwezo wa Dar, mji mkubwa kama huu? La! Msenge mzulufu we. Nipo tayari tuvue nguo live, mimi nitavua. Nitavua, nitavua. Mama mayo we. Msenge mwenye mialama kama jambazi. Una maalama, una mapele mpaka kwenye mkundu. Mama mayo we.
Mimi na mapele, uliza uambiwe. Uliza uambiwe. Ingekuwa ninang'ang'aniwa. Senge uloishiwa wewe. Umetoka mji wa Zanzibar umekushinda, utauwezo wa Dar mji mkubwa kama huu? La! Msenge mzulufu we.
Chafu wewe, usitaka rangi yako ukaitaka rangi ya kujichubua, mpaka wanaume hawakutaki, wanakuambia ah, sasa hivi wewe sio Mari ile tunakujua sie. Hutakiwi, natakiwa mimi. Hapa mtaani kwenu hutongozi, natongozwa mie. Upo ukisikia music tu tayari unageuka nyuma, wewe unajishebedua, unaambia ah, hatukutaki wewe, tunamtaka huyo huyo shoga yako huyo bonge bonge tu tunamtaka. Wewe una nyama za kuliwa, uachi chaza. Ah, uchafu sina, mtukane kwa mengine, kwa uchafu, uchafu sina dada yake, uchafu sina na wala pale sikutimuliwa kwa sababu ya uchafu, maana mimi si mchafu. Sio, umenielewa kipengele hicho? Kama uchafu ulikuwa ukifanya wewe, maana wewe ndio pale ulikuwa ukija unapika, unafua, unakula, unafanya pirika zako zote pale. Sasa mimi na wewe nani mchafu? Mchafu wewe. Nyo! Usokuwa na pakula wala pakulala we. Ha! Unataka kunitambia mie? Hutonitambia shoga yangu, nataka vita. Hebu anzisha hivyo vita. Hebu vianzishe. Mimi naona kama unachelewa. Hebu tukutane live uso kwa macho. Halafu fanya hivyo utakavyofanya na mimi nitafanya kumani na wewe. Umenielewa? Fanya hivyo utakavyofanya na mimi nitafanya, kama sitokukumuta wewe, ukahusahau maisha yako. Nataka nikutie kovu kila unapokaa unikumbuke. Hanisi unofirwa ovyo wewe. Kazi yako kuombaomba, tunaanza kujua kama wewe ombaomba. Mtaani kote hapa wanakujua kama ombaomba. Nilipohamia mimi hapa, mauhamia hapa, umenitafutia nyumba karibu na kwenu upate kuniomba. Ukahuvundi kwangu. Watu mpaka wanakutafuta mamtani. Omari siku hizi hatumuoni, Omari siku hizi hatumuoni. Umekuja kula kwangu. Ashazoea kuombaomba kwenye vijumba vya watu. Akitoka nyumba hii aingie nyumba hii aingie nyumba hii. Hana pesa ya kula wala ya kulala, hana chochote.
Kama usingekuwa msenge nini, msenge mchafu wewe, au sio msenge mzulufu, usenge, mbona kila kitu nakupeleka mimi, kila sehemu nakupeleka mimi, kila kutaka nyumba nakupeleka mimi? Mbona utafuti mabwana zako kwenda kupeleka? No! Mwizi we mkubwa we. Tapeli wewe. Tena tapeli wa mitandao. Jamani, huyo tapeli wa mitandao. Nasubiri. Nitaichukua ile akaunti yako niiweke nini? Niiweke Facebook yangu. Naambia jamani huyu tapeli. Na naandika caption yake. Unanijua nisikia mie. Naitwa Don Dada. Imeisha hiyo. Tena naiweka leo, nachukua screenshot naiweka. Jamani huyu ni mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani. Subiri uone kazi. Umeanzisha shari na mimi namaliza shari. Na mimi najichubua lakini kwa pesa yangu. Najichubua kwa pesa yangu, najikubali pesa ninayo, ndio maana najichubua. Wewe uliokuwa mchafu hata kuoga uogi, kufuliwa mpaka ufuliwe mamayo wewe. Kufuliwa mpaka ufuliwe mpaka chupi. Eti nifulie chupi dondodo. Chupi imejaa ukurutu. Mpaka navaa mfuko ndo nikufulie hiyo chupi yako. Ah, uogopi, ujikwai. Na kuna koti lako je ulichukue huko, umelisahau. Kuna koti lako na t-shirt yako. Usije ukasema nimekuroga bure, njoo chukue koti lako na nini yako. La! Mpaka nguo zako unazisahau. La! Mdhulufu wewe, usijua shukurani wewe, usijua kupata ukarizika. Huku msenge huku na balaa jingine. La! Huku kila mtu anataka kugombana naye. Utaweza kugombana na wote? Huwa malizi dada. Huwa malizi watakumaliza wewe. Kama waliokupiga hao, waliokupiga au sijui wanaitwa sijui nyampara sijui nini, sasa utakutana na nyamnywele. Manina we. Hata kama nilikufuata nikakwambia, kwani huwezi kuambiwa kitu ukaanza kunini kukipima? Kama mtu kasema mwenyewe, ulisema mwenyewe kwenye grupu na watu voice wanazo. Usokuwa na shukurani we. La! Kaka, ondoa Snapchat. Ondoa Snapchat. Ha! Snapchat naeka Snapchat. Ha! Ondoa Snapchat. Mimi nakupigia tako dada. Mimi sikupigii nini? Nakupigia tako. Ulione tako. Sio kila mtu anayekuomba pesa ukajua anaumwa eh? Upo. Sio kila mtu anayekuomba pesa ukiona hivyo tunakuitia, tunakuitia. Ni wewe naumwa kweli nikuombe pesa. Una pesa gani wewe? Wewe mwenyewe mpaka ugangae kwa mama yako, ugangae ukajiuza ukajifanya mwanamke ndo upate pesa. La! Sitaki, yaani nakwambia sitaki nianzishe mambo. Hey! Hey! Utahaha njaa, utakufa njaa. Maana wewe ni msenge mchafu.
Huna hata maisha. Maisha yale huna. Huna maisha. Wakusaidia wanawake wenye K2. Eti tunajiita msenge, mimi msenge. Msenge utakuwa wewe. Msenge vuruzuzu. Ehe, utakufa wewe. Utakufa wewe kwani wewe huna? Halo. Dada umetoka Zanzibar, watu wanajua kama unao. Watu wamejua unao dada, unaopakazia, unaopakaza dada. Asiyejua nani? Malaya mdhulufu we, malaya bodaboda we. Maana watu wako ni mabodaboda. Una watu wa maana we. Anayekutaka nani? Msenge mchafu. Msenge mkundu mchafu unafungua usi. Mkundu kama ngozi ya punda. Maana mimi ndio niliyoshuhudia matako yako. Matako yako yana madoti doti nakwambia kama ngamia. Pishe mie.
Unaumwa, huna pesa, huna pakula, huna pakulala, huna chochote. Huna shoga yangu, huna, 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 wala usidanganye watu. Huna, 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 huna. Moja haikai, mbili haisimami. Huna, huna po. Huna, ulikuwa kuna ujaba, ma ule British anafanya hivi. Siku moja nimeshacheza dubu lile, dubu hivi nikajua kwa 50,000. Siku hiyo nimekuja hapa baa namuuliza yule British eti kweli chakula 50,000, muongo huyo, muongo kasutwa hapo. Alivyokuwa muongo, fisadi, mnafiki huyo, mzandiki huyo, fisadi, muongo. Tena muongo mpaka watoto wanamjua. Omari, ha. Leo wala unibadishi pressure shoga yangu. Utawaambia wasiokujua, lakini mie ninakujua shoga yangu, huna la kunieleza. Huna, huna, huna shoga yangu, omba omba wewe nani asiyokujua. Kakuchamba mamu, kakwambia omba omba, kila mtu unamuomba. Unajifanya kuwa una shida, una hichi, una kile, huna mtu. Upo. Hiyo pesa ya upatu pia inakushinda, anacheza upatu kila siku 6,000 inamshinda huyo, halipi. Mwekijumba ananiita mie, mau mlipie. Yeye mbona haja kunilipia huyo? Mbona mimi kwa hanilipii? Mimi namlipia huyo. Hana lolote, ile kula yake mwenyewe hainamshinda, anaenda kufirwa bure, kucha anaenda kufirwa. Wewe hebu mwanamume akuchukua kufirwa kichwa jamani, akakupa shilingi 5,000, 10,000. Eh? Ukalale kwa mwanamume, unaamka asubuhi bado na madeni unadaiwa. Eh? Mimi sijapata kuona msenge gani huyu? Eh? Yaani ile jina la Usenge analishusha hadhi kujiita mimi Don Dada, Don Dada. Aha. Don Dada ukaweweye. Mimi si mchafu shoga yangu. Upo? Mchafu wewe. Ha. Mimi niko tayari sasa tukae mimi na wewe popote. Mimi niko tayari kurusha uchi. Siogopi. Alafu uangalie uchi wako na wangu upi mzuri. Lo, sina madotodoto shoga yangu.
Kulala nakuja kulala kwako, nishie kulala kwako. Huko gesi tulipokuwa nalala, mimi nikushie kuja kulala. Huko gesi tulipokuwa nalala, mimi nishie kuja kulala. Maana kama sina pa kulala ningelala hata gesi siku moja. Au ulipohama nyumba zako zote ulizohamia, nishie kuja kulala kwako hata siku moja. Dada, silali kwa mtu mchafu kama wewe, muumwa mgongo. Kutona umwa mgongo kwa roho mbaya ilokukaa. Roho mbaya hiyo na maradhi, na Mungu anakupa maradhi kila siku, anakupa maradhi. Na bado mara hii bado kukata hiyo cheche. Maana si walikukata masikio, walikukosea. Watakukata hiyo cheche sasa uwe na kuma kamili.